Shuhuda mmoja kutokea nchini Nigeria amethibitisha wazi kwamba yeye alimuona Mohbad akiwa hai wakati wa kufikishwa hospitalini hapo, wakati taarifa za hospitali zinadai kwamba Mohbad alifikishwa hospitalini hapo akiwa amekwisha kufariki muda mrefu. Hizi ni stori ambazo kidogo zimekuwa zikituchanganya sana. Nafikiri final pia mpaka tutapata jibu lenyewe kipi ni kipi. Hii story imekaje kaje? Basi mimi nikujuze tu, hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii, mpaka pale ambapo utafahamu undani zaidi wa hiki ambacho kinaendelea. Yapo mambo mengi yanayoendelea, lakini kubwa zaidi mimi nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, siku zote wataalamu wamekuwa wakitujuza kwamba damu ni nzito kuliko maji, na hiki ndio kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa mtaalamu Mohbad. Just imagine kama watu walifanikisha misheni yao mpaka alipofanikiwa kuzikwa kabisa, lakini mambo yameanza upya kabisa, mwili ukiwa umefukuliwa na finally ulijulikana pia kwamba mwili ule ulikutwa ukiwa umetoka damu, na kubwa zaidi, taarifa nyingine zinasema shingo ya Mohbad ilikutwa ikiwa imevunjwa. Mambo haya bwana, hatari sana. Huyu ni moja kati ya shuhuda ambaye yeye anasema anazungumza kuhusiana na kifo cha msanii Mohbad. Mtu mmoja huyo kutoka kwa wale mashuhuda amesema kuwa alimuona Mohbad akiwa hai hospitalini licha ya kituo cha afya cha Perez Medicare nchini Nigeria kukanusha kumpokea Mohbad katika hospitali yao akiwa hai. Sasa unafahamu pia siku zote linapokuja suala la marehemu mtu kufariki, kuna taarifa ambayo huwa inatolewa na hospitali. Hospitali ambayo mwili wa Mohbad ulikuwa umehifadhiwa na sehemu ambapo ilitolewa taarifa ya umauti wake kuthibitisha kwamba amefariki, yenyewe ilithibitisha kwamba Mohbad alifikishwa hapo akiwa amefariki, lakini moja kati ya shuhuda anasema yeye alimuona Mohbad akiwa hai wakati anapelekwa hospitalini hapo, kwa maana ya kwamba kuna mchezo ambao umefanywa. Ukifuatilia story ya Mohbad, ndani yake ama nyuma yake inaonekana ni mission ambayo ilihusisha watu wengi sana, na kama ni kufungwa basi watakaokutwa na mashtaka ni wengi sana, akiwemo moja kati ya daktari aliyehusika na kumchoma sindano huyu bwana Mohbad. Huyu nesi ambaye hospitali imesema haitambui usajili wake katika hospitali hiyo. Bwana, mambo haya ni mazito kweli kweli. Wakati mimi nakujuza, tuendelee kujuzana tu wewe kwa kuniandikia kile ambacho upo nacho sasa hivi. Tutakuwa tunaenda sawa tu, wewe niambie lile ambalo utakuwa nalo. Mambo yanayoendelea huko Nigeria ni moto. Juzi nilikujuza pia kwamba nesi huyu ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa kutoa majibu ilikuwaje mpaka akathibitisha kwamba Mohbad ni marehemu, lakini hospitali imethibitisha kwamba huyu nesi si mfanyakazi wa hospitali hiyo, kwa maana ya si moja kati ya wauguzi wanaofahamika kwenye hospitali hiyo ama kwenye sekta hiyo ya wauguzi. Lakini kubwa zaidi, wengine wameenda mbali kwa kusema wala hana taaluma hiyo, so ni kama tu jamaa ambaye alitumwa kufanya mauaji. Mohbad kalala nyuma, matatizo yanaendelea mengi sana huku. Stori nyingine wakati nakujuza haya yote ni mengine yanayozidi kuibuka kwamba moja kati ya baba aliyotajwa kuwa ni baba wa mwanae, yeye pia anahusishwa na kifo hicho. Unadhani kuna sababu yoyote ya jeshi la polisi kutokea nchini Nigeria kuamini haya ambayo yanaendelea kusemwa kwa mujibu wa mashahidi? Kwa upande wa mashahidi tayari umeona huyo shuhuda, yeye anasema alimuona Mohbad bana akiwa hai, lakini hospitali imekanusha kwamba Mohbad alifikishwa hapo akiwa amekwisha kufariki muda mrefu. Kwa mujibu pia wa chanzo cha uchunguzi, imebainika pia kwamba Mohbad bana alikutwa shingo yake ikiwa imevunjwa. Sijui kama unanielewa. Hizi taarifa zimekuwa zikichanganya watu wengi sana, lakini mwisho wa siku wanasema sheria ina mkono mrefu sana, hauwezi kukwepa. Itakapofikia sehemu haki zao huyu bwana Mohbad zitapatikana zote tu, na itafahamika kipi ni kipi, nini ni nini, mpaka haya yote yamekuja kutokea. Mtazamaji, endelea kuifuatilia Hot Chamber kutokea popote ambapo unaitazama. Sisi tuko hapa pia kwa ajili yako, so make sure pia haukosi kuungana na sisi kwa wakati ambao tutakuwa tunarudi hapa. Nitakuwa na dakika kadhaa hapa kuja kurudi na hii story, lakini huyo ni moja kati ya mashuhuda walioshuhudia na kutoa huo ushahidi kwamba Mohbad alifikishwa hospitali yeye akiwa hai. Ipo stori nyingine juu ya bosi wake anajulikana kama Naira Marley.
Huyu ni bosi wake ambaye yeye pia alizushiwa kwamba inatajwa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamehusika na kifo cha Mohbad kwa sababu alikuwa na ugomvi naye mara nyingi, lakini bosi wake huyu amethibitisha kwamba yeye na Mohbad hawakuwahi kuwa na ugomvi wa kiasi hiki. Ugomvi wao ulikuwa ukimalizika kisheria siku zote, so wao walikuwa ni watu wa pokoro tu, ni bifu la kawaida sana. Na amesema haya yote mpaka yanatokea muda mrefu yeye amekuwa nje ya Nigeria, anarudi soon kwa ajili ya kuja kulisaidia jeshi la polisi kupata ushahidi wa haya yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.